Yake. Bado tupo na Mama Kavumo, tunaendelea kujifunza mengi mazuri kutoka kwake. Yeye anahutibia watu kwa kutumia dawa za asili kabisa. Kama wewe pengine umepata shida mbalimbali, nyota yako imepoteza mvuto, unasumbuliwa na magonjwa sugu ambayo hayakuachi, majini mabaya na kuandama, yanakutesa kwenye kazi yako, kwenye mahusiano yako na kwenye kila aina ya maisha unayoyafanya, mambo yanakwenda tofauti. Mtafute sasa hivi Mama Kavumo ambaye yupo kwa ajili yako wewe, kumpigia simu namba 0712 94 44 34, 0712 94 44 34. Na leo tumeandaliwa na Mama Kavumo makala nzuri na tutazama nyota ya mizani. Hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 na ni ya watu waliozaliwa kati ya tarehe 24 Septemba na tarehe 21 Oktoba au wenye majina yaliyoanziwa na herufi G na S. Namba yao ya bahati ni namba 6, asili yao ni upepo. Sayari yao ni Zura. Malaika wake anaitwa Aniel. Jini anayetawala siku anaitwa Abu Hassan, lakini herufi yake ya Ijumaa ni KH. Rangi zao ni bluu na kijani isiyoiva. Kama ukikosa rangi hiyo, pendelea kupaka nyumba yako au sehemu yako ya biashara rangi laini za aina yoyote, lakini ziwe hafifu au zisizong'ara sana. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni nyekundu. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi nyekundu na urujuani. Sasa kuna mambo ambayo mwenye nyota hii ya mizani anapaswa ifahamu. Sifa yao ni uongozi, lakini ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa na hisia za kibinafsi, kujitegemea na uhuru. Maadili yao ni uzuri kwa jamii, ucheshi, hekima na diplomasia. Matakwa yao ni mapenzi, mahaba na maelewano katika jamii. Sasa wenye nyota hii wanapaswa kushirikiana na kina nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota za mapacha na ndoo. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za punda, kaa na mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya kaa. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mbuzi. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ndoo. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya punda. Nyota bora kujifurahisha ni nyota ya ndoo. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mapacha na mashuke. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Ijumaa. Kipaji cha wenye nyota ya mizani ni wenye nyota hii wana kipaji ambacho kinajulikana kama extra scenario. Hii ni hisia za kipekee ambazo zinamsaidia kuvumbua mafumbo ya kujua siri za watu bila kuambiwa. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Nyota ya mizani wana tabia ya kupenda usuluhishi, amani na upatanishi. Ni wasikivu, watiifu na wepesi. Wanawake ni watu wenye roho nzuri na wanajua kupenda, wenye mahaba mengi, wastaarabu, wenye adabu na heshima, wakarimu kwa mtu yoyote na wanajipenda sana. Wanapenda mapenzi, lakini inawachukua muda mrefu kufanya maamuzi. Tatizo kubwa walionalo ni kuwa inawawia vigumu sana kuchagua kati ya wapenzi wawili yupi anayefaa kwao kuishi vizuri, ni kuwa na mpenzi au uhusiano wa kimapenzi. Wenye nyota ya mizani wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao wenyewe, na wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Sasa tutazame nyota hii kwenye kazi na biashara. Wenye nyota ya mizani, kazi zinazowafaa ni kazi za uhusiano wa jamii, ushauri wa ndoa, biashara ya sanaa, ushauri wa mambo ya urembo, wanasheria na uhakimu. Wenye nyota ya mizani wanapaswa kuvaa nguo zenye mitindo mizuri iliyonakishiwa na yenye mvuto wa kimapenzi, yani ile sex outfits. Rangi zio za kijani au pinki na rangi zilizo laini, vitambaa vio vya pamba vilivyochorwa au yenye picha, mavazi ambatana mishipi au maua na skafu. Sasa kuna magonjwa ambayo yanawasumbua. Nyota hii inatawaliwa na figo, sehemu ya tumbo kubwa, kiuno mpaka sehemu ya juu ya makalio. Wenye nyota hii hupata magonjwa ya figo, kibofu cha mkojo, ugonjwa usioambukiza wa ngozi, maradhi ya misuli ya kiuno na matoki. Sasa kuna vyakula pamoja na nchi na miji ambayo wenye nyota hii wanapaswa wafike na wavile hivyo vyakula. Vyakula vyao vikuu ni matufaa, yani apple, viazi mbatata na nyama ya njiwa.
Nchi ambazo mizani wanaweza kupata mafanikio ni Urusi, Ireland, Canada na Japan, na miji ni St. Louis na Vienna. Sasa tutazame mafusho wenye nyota ya mizani. Nyota hii mafusho yao yanaitwa mustaka. Mafusho hayo yako kama vijio vidogo vyenye vumbi kama jeupe hivi na vina rangi ya kijivu, ambavyo wenye nyota hii wanatakiwa kuchoma siku ya Ijumaa kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Kuchoma fusho ya nyota yako kuna kusaidia kusafisha nyota yako na kuongeza bahati zaidi. Sasa kufuata taratibu zaidi, wasiliana na Mama Kavumo, yeye anajua vizuri zaidi. Mpigie 0712 94 44 34.